Sasa tuelekee hadi kaunti ya Trans Nzoia ambapo baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii wameitaka serikali kuacha kutumia taasisi huru kuwanyanyasa na kuwakandamiza viongozi wa upinzani wanaoonyesha hisia tofauti kuhusu mustakabali wa taifa. Wakizungumza katika mkutano wa kijamii, wakazi hao wamesisitiza umuhimu wa kuendeleza siasa za amani na kuheshimu maoni ya kila Mkenya bila vitisho au ubaguzi wa kisiasa. Isaac Famba ana taarifa zaidi kutoka kaunti hii.
Huku joto la kisiasa likizidi kupanda nchini na kupelekea mvutano mkali baina ya serikali na upinzani, shinikizo zaidi zinazidi kutolewa kwa serikali kutafuta mbinu mbadala ya kutatua changamoto zinazoikumba taifa hili. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameitaka serikali kukoma kutumia taasisi huru, hasa idara ya usalama, katika kuwaandama Wakenya wenye maoni tofauti.
The case which was filed against His Excellency Governor George Natembeya of Trans Nzoia County, one is politically motivated. Two, it's a way of politically suppressing him as well as sabotaging his efforts in performance of work and inactivating our opposition members contrary to our Kenyan constitution.
Wakirejelea suala la kukamatwa kwa gavana George Natembeya aliyehusishwa na sakata ya ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi, wakazi hao wameitaka serikali kuheshimu haki za kila raia na kutoingiza siasa katika taasisi muhimu za kitaifa.
How are the academic certificates of His Excellency George Natembeya and those of his children taken by the EACC associated to corruption case filed against him if one is not witchcraft as well as devil worshipping practice in the Republic of Kenya? How is the corrupt case filed against His Excellency George Natembeya characterized by the collection of his private clothes and those of his spouse taken by the EACC government officials after raiding his Milimani residence?
Aidha, wameelezea kusikitishwa kwao na jinsi viongozi wanaoegemea upande wa serikali wameachwa huru kuendeleza siasa kali ambazo zinakiuka sheria kupitia semi za uchochezi.
Some of your government officials are publicly known to incite our citizens in the Republic of Kenya.
The case in mind is one Honorable Moses Masika Wetangula, Speaker of the National Assembly, who is supposed to be impartial by virtue of his position in the society. He made an unfortunate statement on 11th of July this year at Kipkeikei, advising members of the Kalenjin community to defend His Excellency President Ruto against critics.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.